Kinatoa huduma masaa 24, ambacho kinatoa huduma ya uzazi wa mpango kwa wagonjwa wanaotibiwa wanaotoka nje, na tunatoa magonjwa ya kufubaza virusi vya ukimwi na pia PMTC kwa mama wajawazito. Tunatoa na huduma ya mama wajawazito. Pia tunatoa huduma ya RCH ambayo ni watoto kuanzia umri miaka 5 na kurudi nyuma, na tunatoa chanjo. Huduma zetu zinatolewa masaa 24. Na pili, tunatoa huduma yetu ya shingo, saratani ya kizazi tunapima. Pili tunatoa, tatu tunatoa na huduma ya kung'oa meno. Kwa hiyo kituo chetu cha afya Rwamishenye kinatoa huduma masaa 24. Tunatoa shukrani ya pekee kwa watu wa TANESCO, wanawake ambao kesho tunaadhimisha sherehe yetu ya wanawake duniani kwa kutuwezesha magodoro na pia kuwatembelea wazazi waliojifungua kule juu leba wodi ambao wamejifungua siku ya jana, na zawadi waliowapa tunashukuru sana, na tunasema Mungu awabariki sana walipotoa. Wanawake tunaweza, na tuendelee kupata ushirikiano kutoka kwa mkuu wa mkoa ambaye anayetuongoza na rais wetu Mama Samia Suluhu. Tunamshukuru sana kwa kutuwezesha kusherehekea sherehe yetu ya wanawake duniani. Wanawake tunaweza, tunasema asanteni sana, karibuni kituo cha afya Rwamishenye, na tunawapenda na Mungu awabariki. Takribani miaka 10 tunaongoza sisi wanawake, na maendeleo tunayoyaleta hapa kituo cha afya Rwamishenye yanatokana na sisi wanawake. Tunaendelea kumpongeza Mama Samia na rais wetu ambaye ametuwezesha kusherehekea na hii sherehe yetu, na Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, tunampongeza kwa kazi kubwa anazotuwezesha, kwa sababu wagonjwa wetu wanapata huduma masaa 24 na dawa za kutosha wanapata. Asante sana. Huwa tunatoa elimu ya afya. Mama akisema kwamba mwenza wake yuko mbali, anapewa huduma kama kawaida, kwa sababu utamfanya mama umlazimishe alete mwenza wake, matokeo yake anaenda kumchukua bodaboda pale barabarani, anamjenga, anampa jina, anasema huyu ndio mume wangu. Kwa hiyo kina mama tunawaomba waje kliniki kuanzia umri wa mimba miezi 12, 12, wiki 12 waje kliniki, wasiache kuja. Na tunatembea huko kuwaelimisha kwenye jamii, tunawaelimisha mama wawahi kuja kliniki ili waweze kuzaa uzazi salama. Lakini mama ni nguzo ya familia. Ukimwambia kwamba nenda kliniki, mimi siwezi kwenda, tunaomba, tunaendelea kuwapa elimu hata kina baba wanapokuja na watoto wao kuwatibisha kliniki, tunawapa nguvu, tunawapa motisha. Tena sisi huwa tumejipanga kituo cha afya Rwamishenye, baba anapoleta mtoto kliniki ndio tunaanza naye kumpa kipaumbele ili baba aweze kupata huduma, aweze kutoka kituoni mapema. Na hapo hapo tunaendelea kumuelimisha baba, karibu tena uende kuhamasisha wengine waweze kuja kituo chetu cha afya Rwamishenye kupata huduma. Ndicho tunachohamasisha na mpaka sasa hivi tunahamasisha kwenye ODC zetu, kwenye jamii, kwa watendaji, nyumba hadi nyumba. Tunapopita chanjo za kampeni tunaendelea kuhamasisha na kitu cha namna hiyo, huwa hatuachi. Namshukuru Mungu, zahanati ya Rwamishenye siku zote huwa hatubaki nyuma. Tuna mwitikio mkubwa sana sana, kwa sababu sisi kampeni inapo kabla ya mwezi mmoja tukiambiwa kuna kampeni, tunaelimisha kina mama kwenye jamii, tunatoa elimu ya afya wanapoleta watoto wao kliniki. Hatujawahi kuwaangusha hata siku moja, na kina mama wanaitika sana. Wanawake tujitokeze kugombea ngazi mbalimbali, tuweze kupambana na kumsapoti Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu, na tunasema tuko nyuma yake, hatutamwacha daima.
Sisi kila mwaka huwa tuna utaratibu pamoja na kusherehekea siku ya wanawake. Sisi ni wanawake, huwa tunafanya matendo ya huruma. Kwa hiyo mwaka huu tumeonea tuwe tuwaone wazazi kituo cha afya cha Rwamishenye. Kwa hiyo ni kawaida yetu kila mwaka tunaenda sehemu tofauti tofauti. Mwaka huu tumeona tuje Rwamishenye. Ni sisi akina mama wa TANESCO tunajiorganize, tunachanga, tunatoa.
Ndio mnajiorganize
Tumeleta magodoro yakiwa na kava zake, sabuni ya unga na sabuni ya vipande, kufuatana na mahitaji ya wanawake waliojifungua. Mwanamke ukishajifungua inabidi awe msafi, afue, atakate, mtoto awe msafi. Ndio maana tumeamua mwaka huu tufanye kitu kama hicho. Ninachoamini Kusherehekea siku ya wanawake sio kula na kunywa, ni kuangalia pia, je, wenzetu wanawake wanapitia changamoto gani za maisha. Kuna mtu anakuja kujifungua hana chochote, hana pa kulala, hana sabuni, hata mtoto hana cha kujifunika. Kwa hiyo tunaposherehekea siku ya wanawake tusiangalie kula na kunywa, pia tuangalie watu wenye wahitaji. Kuna watu wanahitaji zaidi ya sisi, watoto yatima, kuna wajane, kuna ambao, kuna wafungwa, kuna ambao wanahitaji mahitaji zaidi kuliko hata sisi.
Ndio.
Kwa hiyo tusiangalie sisi kama sisi, kama tunasherehekea tule, tunywe, tuvae, tupendeze, lakini pia tuangalie na wale wanaohitaji.
Kwa mwanamke
Mwanamke umeme unamwezesha sana. Kuna wajasiriamali ambao wanatumia sana umeme, kuna wapika keki, kuna ice cream, kuna wauza juisi. Yaani umeme unagusa nyanza zote. Mwanamke ukitambua kwamba umeme ni muhimu kwako, utajua jinsi ya kutumia. Siku ya wanawake mimi ninavyoijua ni siku ambayo waliweka special kwa sisi wanawake tunapitia changamoto nyingi za maisha. Kwa hiyo kwa sisi tunavyoitumia ni siku ambayo tunakutana, tunaongea, tunabadilishana mawazo, tunatiana moyo. Maisha yana changamoto nyingi. Sasa sisi wanawake tunakutana tunanyanyapaliwa, tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo tunapokutana siku ya wanawake kuna vitu tunabadilishana mawazo, kutoka hapo umejijenga kiakili na kifamilia.
Ambao unarahisisha huduma za upatikanaji wa umeme. Mfano, huduma hizo ni kama kumuunganishia mteja umeme, kufanya maombi, kufanyiwa survey na pia kumwashia, ambazo zote zinajumuishwa kwenye mfumo wetu huu mpya kwa uharaka zaidi. Mwanzoni tulikuwa tunatumia mifumo ya fomu, lakini tukawa tumeikanseli ili kumrahisishia mteja kutumia gharama ndogo kwenye uombaji wake wa umeme. Mfumo huu wa NiConnect unamsaidia mteja hivi kwenye kufanya maombi. Anaweza akafanya maombi mpaka akafikia kuunganishiwa bila kufika ofisini kabisa, ambapo akifanya maombi leo, kesho surveyor anafika, kesho kutwa anatumiwa control number, ndani ya wiki moja tunakuwa tumemuunganishia. Na mfumo huu mteja anafanya maombi yeye mwenyewe kwa kutumia simu yake ya mkononi, ambayo anaweza akaingia kwenye mtandao au pia akatumia simu yake kwa kubonyeza namba, ambazo namba hizo ni nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Zinampeleka moja kwa moja kwenye ombi la umeme. Wanamuuliza maswali ambayo wanamuomba namba yake ya NIDA, anaweka namba ya NIDA, pia anajaza fomu kwenye simu yake. Kwa kutumia mtandao, mteja wetu anaingia kwenye application ya Google Play Store, ana download kipengele kinaitwa ni Connect. Hicho kipengele kina lugha tofauti tofauti, ambayo kuna lugha ya Kiingereza, kuna lugha ya Kiswahili pia. Mteja anaweza kufanya maombi kwa lugha yake ambayo anaielewa pale. Anafunguliwa ukurasa, anajaza fomu yake, anapewa namba ya ombi. TANESCO tunampigia simu kwenda kumsurvey mpaka tunafikia kumuunganishia ndani ya muda mchache ambao ni anaweza akafanya maombi ndani ya wiki moja akawa ameunganishiwa. Kwa hiyo ni Connect ipo kwa ajili kiujumla, ipo kwa ajili ya kumrahisishia mteja huduma.
Nawashukuru sana na nawaomba wazidi kupambana kwa kweli. Mwanamke ni kupambana sasa hivi, maendeleo kwa mama jamani, tujikaze, tujitahidi na Mungu awabariki walipotoa na Mungu awaongezee. Tunasemeni asanteni kwa kweli. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, huduma zimeimarika, wanahudumia vizuri kwa kweli. Shukuru sana na tunawapenda sana, wasichoke kwenye kazi zao, yani wasichoke kabisa, wajitoe, yani ni wito, unesi ni wito kwa kweli, wajitahidi, wasichoke, wasichoke kabisa.
Asante sana. Na unawaambiaje TANESCO? TANESCO unaizungumziaje? Hapa tumezungumzia kina mama wa TANESCO. Tunakwenda kuzungumzia shirika la TANESCO ambalo limekuwa likitoa huduma.
Sasa zimeimarika, umeme ukatiki mara kwa mara, kama una shida unahudumiwa yani mara moja tu. Kwa kweli asanteni, tunawashukuru sana.